Has billion.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Has billion.
Kiba minalia, nimevumilia, ukiniona nalia, na baridi naumia, nipe joto.
Kuna ambao wanamwita ALIKIBA, kuna ambao wanamwita Lionel Messi wa Bongo, kuna ambao wanamwitaga King Kiba, na kuna wale ambao wanamwita mfalme tu Kiba, yani kwa Kiswahili Mfalme Kiba. Leo balaa huenda likatokea kule Mombasa, mahali pekee ambapo ALIKIBA anaenda kukutana uso kwa uso na Nasibu Abduli alimaarufu kama Diamond Platnumz. Tena mbaya zaidi, wanaenda kukutana kwenye kipindi ambacho anakiongoza mpenzi mpya wa Nasibu Abduli almaarufu kama Diamond Platnumz, ambaye pia ni ex wa ALIKIBA, mmoja kati ya warembo ambao walishawahi kuingia kwenye mahusiano deep zaidi na ALIKIBA. Habari hii na nyingine nyingi tu zote zipo kwa ajili yako wewe. Acha kufanya, bonyeza button ambayo imeandikwa subscribe. Ukishafanya hivyo kitakuja alama kikengele pia, mara moja tu unakibonyeza. Hapo HB Has Billion nitakuwa na uhakika kwa kukupa kila information, na mara punde tu itakapokuwa imejitokeza basi tutakuwa mstari wa mbele kuipokea kupitia hapa ndani ya HBTV like this way, then I will be back for you.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Has billion.
Mara baada ya kuweza kufunga mwaka pale Next Door Arena jijini Dar es Salaam. Hii tunaizungumzia tu Tanzania kwa sababu ndio sehemu ambapo Next Door Arena inapatikana, huku akiwa yuko chini ya usindikizaji ama kusindikizwa na wasanii wengine wengi zaidi, akiwemo Barnaba Classic, akiwemo pia Aslay Isaka, mmoja kati ya vijana ambao wanatesa zaidi nchini Tanzania, na by the way anafanya fresh poa sana, yani sio kawaida. Na kama itoshi, pia tulikuwa na watu wengine kama Mwana FA na bila kumsahau pia Inspiration ya Alikiba, yani mtu pekee ambaye aliweza kusababisha Alikiba kuweza kuingia kwenye ulimwengu wa mziki. Na kama ulifahamu, labda ngoje tu nikutajie jina then nikupe background ya namna gani ambavyo Alikiba alikuwa inspired na huyu. Kwa majina anafahamika kama Mr. Blue, yani Blue Baisa, yani Mr. Kabaisa. Yote ni majina yake ambayo amekuwa akiyatumia eh? Yeah, like that way. Lakini pia oh yeah, kitu ambacho natamani sana ni kuinform ni kuwa pasipo mziki wa Mr. Blue hakuna kitu kinachoitwa. Ndo moja kati ya conversation ambazo zimemfanya King Kiba Alikiba, yule ambaye unamsikia right now, aweze kuwa yule ambaye mpaka sasa hivi tunamsikiliza. Kwa kifupi ni kwamba bila uwepo wa mziki wa Mr. Blue basi hakuna kabisa, yani Na repeat. Kizungu fulani hivi, narudia, hakuna mziki wa ALIKIBA kwa sababu Mr Blue ndo chanzo cha ALIKIBA kuingia kwenye game. Yaani pia Abiskili na Mr Blue ndo watu pekee ambao walimfanya ALIKIBA aweze kuingia kwenye ulimwengu fulani hivi wa Kings Music, wa King ALIKIBA, wa mziki wa Mororo kama ambavyo tumekuwa tukiusikiliza. Sasa naomba nikupeleke straight mpaka nchini Kenya ambapo hapa ndo pata shika nguo kuchanwa, yani haichanikagi yenyewe, au sio? Iko namna hii hapa. Mapema siku ya kesho ALIKIBA atakuwa anapatikana pale Mombasa ambapo atafanya show ya kibabe pamoja na mmoja kati ya watu ambao amekuwa akiwatumia, yani Kings Music, ambao ndo kwanza kwa sasa hivi amewaingiza kwenye ulimwengu wa game ya Bongo Flava kama sehemu ya recording label ambayo ameitengeneza. Ameandika maneno yafuatayo kama sehemu ya posta kupitia ukurasa wake mama zaidi ule wa Instagram, akasema hashtag NRG Wave 31 December, yani 31st December ama 31st December ngeli hiyo mzee 2018 tutakuwepo pale Mombasa Sports Club. Watakaojihusisha pia katika hii show, yani ambao tutaweza kushirikiana nao, watakuwa ni wasanii wafuatao. Tunategemea kuwa na Sauti Sol, tunategemea kuwa na ALIKIBA Musika, tunategemea kuwa na DJ Werzo, tunategemea kuwa na DJ Exclusive, tunategemea kuwa na DJ Case, bila kusahau DJ Niche. Na moja kati ya gharama ambazo zinatumika nchini Kenya ni tiketi zile ambazo ni regular, yani watu wa kawaida, ni shilingi 1000 ya Kenya, ambayo ni zaidi ya shilingi 9,000 mpaka 10,000 ya Kitanzania. Lakini pia ni kwa VIP itawagharimu kiasi ambacho ni sawa na shilingi 3,000 za Kenya, ambazo ni pesa taslim ambazo zinafikia karibia shilingi 30,000 za kibongo bongo hapa nchini Tanzania. Na hivyo ndivyo ambavyo itakuwa wakati Diamond pia atakuwa nchini Kenya, huku akiendelea na tour ambazo ameziandaa. Ni moto eh? Like that way. Sema sasa, kama ndo kwanza kabisa umenitembelea ndani ya HB TV, najua hujasubscribe eh? Cha kufanya bonyeza hiyo button ambayo imeandikwa subscribe. Ukishamaliza tu hapo kitakuja alama kikengele hicho cha kiduara, yani kikengele tu unakibofya mara moja ili uweze kuungana na mimi HB HAS BILLION masaa 24 siku zote za wiki. I mean 24/7 ukiwa nami HAS BILLION.
Ulinitesa sana sababu nilikupenda, kijijini kwa bibi Kigoma.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.